Halmashauri ya Mji wa Ifakara Wilayani Kilombero umeanza rasmi mchakato wa kampeni za uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa kwa kuzindua hamasa kwa wananchi kupitia makundi maalumu wakiwemo viongozi wa dini, wazee wa kimila ili kutoa elimu, ambapo mitaa 33, vijiji 62, vitongoji 214 vinatarajiwa kwenda kupata wawakilishi katika nyadhifa mbalimbali.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Ni sauti ya mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Danson Kyobya akiwa anakirisha sauti mamia ya wananchi waliokusanyika katika uwanja wa Asante Afrika uliopo pembezoni mwa mji wa Ifakara, lengo likiwa ni kuwajengea uelewa juu ya uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Hapa anatoa wito kwa viongozi na watendaji wa vijiji na vitongoji kuendelea kufanya kampeni mbalimbali za hamasa kwa wananchi.
Ni wito wangu kwa viongozi wote, ni wito wangu kwa watendaji wote kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi wote katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Zoezi mahususi la kujiandikisha linaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Halmashauri ya Mji Ifakara ina jumla ya tarafa tatu. Tuna vijiji na mitaa 33. Watu wa mjini Lipangalala, Ifakara, Uwanja 60, Mlabani, watu wa mjini. Lakini tuna jumla ya vijiji 62, tuna vitongoji 214. Kila kitongoji 214 tunahitaji mwenyekiti. Kila vijiji 62 tunavyo vinahitaji wenye viti, na kila mitaa inahitaji wenye viti. Lakini wenye viti peke yao hawatoshi. Kila kijiji kinakuwa na wajumbe 25, jitokezeni kumsaidia mwenyekiti. Kila mtaa una wajumbe watano, lazima wamsaidie mwenyekiti. Kwa sio mwenyekiti tu, unaweza ukawa mwenyekiti lakini wajumbe wake 25, 24 lazima watafutwe. Kwa tujitokeze kuchagua au kuchaguliwa.
Kwa ujumla kama halmashauri tumejiandaa vizuri tukiwa na wadau mbalimbali wa uchaguzi, ambapo leo tumealika vyama vya siasa vyote 14 ambavyo vinafanya kazi Ifakara, tumealika viongozi wa dini, tumealika vyombo vya habari kama mlivyo ninyi wenyewe hapa, tumealika wazee wa kimila, tumealika wazee maarufu, tumealika makundi yote ya wajane, makundi ya vijana yako hapa kwa ajili ya kupata elimu ya mpiga kura. Maandalizi ya vifaa na vitu vingine vyote yanaendelea vizuri. Nafikiri kila jambo ambalo limepangwa kwenye ratiba ya kitaifa litatekelezeka bila shida. Kama ambavyo tumetoa bango hilo la nyuma yangu, ni sehemu ya kutoa elimu kwa jamii. Kama mtu anafikiria kuja kujiandikisha au na sifa zipi zimetajwa hapo. Sisi kama serikali, jinsi ambavyo tumejiandaa vizuri, hatua kwa hatua tutakuwa tukishirikishana ili mpaka siku ya uchaguzi jambo hili liweze kukamilika na likae sawa.
Katika mitaa ya mji wa Ifakara, shughuli za kiuchumi zikiendelea kwa makundi mbalimbali ya vijana, lakini macho na masikio ya wakazi wa hapa ni uchu, wakisubiri kwa hamu Novemba 27 ili kwenda kutumia wajibu wao wa kikatiba.
Kwa mimi nipo tayari kushiriki kwenye uchaguzi na nakaribisha watu wengine washiriki kama mimi ndivyoshiriki, ili tupate kiongozi bora, sababu tunapopiga kura wote tunapata kiongozi bora. Sije fika mbele tukaanza kulalamikia wakati kura hujapiga, inakuwa unawapa lawama za bure tu viongozi ambao walishaguliwa na watu wengine.
Lakini mimi niombe tu kuwa siku hazifanani na viongozi wanajifunza kupitia sisi wananchi. Twende tukawachague wale watakaotuahidi, tuhakikishe kweli watutekelezee. Na pia hata kama tutawachagua hawa, mara nyingi kwa vijana kidogo tumekuwa wazito katika mikutano, lakini kero nyingi huwa zinatolewa kwenye mikutano. Tunapokutana kwenye mikutano tunajadili kwa pamoja. Kwa hiyo niwahamasishe tu vijana kuwa twende kwenye shiriki hizo za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi ni moja ya sehemu kuchagua viongozi bora na watakaotufanyia vitu ambavyo tunavihitaji, hasa kuanzia kwenye serikali za mtaa mpaka kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kitu cha kuwakumbusha au cha kuwaomba vijana wenzangu, wananchi wa Kilombero na maeneo mengine jirani, tujitokeze kwa wingi kufanya uchaguzi ili kupata viongozi ambao watatusikiliza na kutufata matakwa yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.